Maisha ya mwanadamu hayaanzii mwilini kwenda rohoni. Maisha ya mwanadamu yanaanzia rohoni kuja mwilini, nikiwa na maana ya kwamba baraka ama laana ya mwanadamu ama za mwanadamu zinaanzia rohoni kuja mwilini. Sasa ndio maana kabla hujaja kwenye andiko letu la msingi hapa, ndio maana hata katika uumbaji maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba nchi na mbingu, au mbingu na nchi. Hello church. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hakuanza kwanza nchi, alianza kwanza mbingu. Alafu baada ya mbingu ndo akaja kuumba nini? Nchi. Maana yake alitengeneza kwanza ulimwengu wa kiroho. Alitengeneza kwanza baraka za rohoni. Akaweka msingi wa kila kitu chako. Akaweka hatima yako rohoni kwanza. Alafu ndio akaja kukudhihirisha katika damu na nyama. Na ndio maana Jeremiah, Mungu anamwambia Jeremiah, anasema nalikujua kabla sijafanyaje? Sijakuumba. Am I communicating? Nataka mnisikilize vizuri watu wa Dar es Salaam asubuhi ya leo. Mungu hajakupa nafasi ya kuona mwaka 2025 kama mwaka 2024. Amekupa nafasi ya kuona huu mwaka wa 2025. Usiende nao kimwili, bali tuanze nao kuutengeneza kwanza rohoni. Am I communicating somebody here? Tutengeneze kwanza huu mwaka 2025 kiroho. Tukitoka tukitengeneza msingi wa kiroho, then ya mwilini yanatokea. Na ndio maana ukitengeneza msingi wako imara wa kiroho, atakayekuvamia mwilini atakutana nacho. Am I communicating? Am I communicating? Now listen to me. Sasa Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliumba kwanza mbingu, alafu baadaye akaumba nini? Nchi. Sasa kama umekuja asubuhi ya leo, maana yake wewe umeamua ama umechagua kwamba kutengeneza msingi wa mwaka rohoni. Tumekuja kutengeneza huu msingi wa mwaka rohoni kuanzia hii Januari mpaka Disemba. Tukitengeneza misingi imara rohoni, atakayekuja mwilini atakutana na wewe unatembea kama trekta, kama trailer isiyokuwa na breki.
Yes. Yes. Oh yes.
Akikugonga anatawanyika.
Yes.
Ukiwagonga wanauawa.
Yes.
Mtu mmoja aseme hallelujah.
Hallelujah.
Jesus. So the Bible says, Mungu akamwambia Ibrahim sasa, baada to cut the story short, ndiko Mungu akamwambia Ibrahim, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, kwenye nyumba ya wazazi wako, kwenye nyumba ya familia yako, uende mpaka nchi nitakayokuambia. And the Bible says Ibrahim akatoka na Mungu akamwambia nitakufanya kuwa taifa, na akamwambia nitakubariki wewe, atakayekubariki nitambariki, atakayekulani nitamlani. Hayo yalikuwa ni matamshi ama ilikuwa ni decree ya rohoni. Kwa mtu yoyote atakayembariki Ibrahim naye amebarikiwa. Mtu yoyote atakayemlani Ibrahim naye amefanyaje? So the Bible says Ibrahim akatoka nyumbani kwa baba yake na mama yake. Hakumuuliza Mungu unanipeleka wapi. Sehemu ya kwanza Ibrahim alikuwa ni mtii. Nataka nikwambie dada yangu na kakaangu asubuhi ya leo, kwa muda mfupi nilionao hapa, mwaka huu vitu vyako havitaweza kutokea kama sio mtiifu. Usiuendee huu mwaka wa 2025 kama ulivyozoea. Kuwa mtiifu, kuwa mtiifu. Ibrahim hakujiuliza unanipeleka wapi. Yeye aliposikia tu sauti akatii, akaanza kufanyaje? Kuenenda. Now Mungu hakumwangalia Ibrahim kama mwanadamu peke yake, alimwambia nitakufanya kuwa taifa. So Mungu yeye anakuangalia katika level ya taifa. So Mungu hakuangalii wewe kama wewe, anakuangalia wewe katika level ya taifa. Ndio maana leo tunaposema Israeli, taifa la Israeli ilikuwa ni ardhi ambayo ilinunuliwa na Ibrahim. Kwa hiyo ina maana unatakiwa wewe kama Mungu anakuwa kama taifa, maana yake hii Tanzania inatakiwa iwe chini yako wewe. Naongea peke yangu hapa. Naongea peke yangu hapa. So the Bible says Ibrahim akawa mtii, akatoka. So baraka yako ya kwanza kwenye huu mwaka, ushambulie huu mwaka kwa kuwa mtii. Utiifu wako utakupeleka kwenye ardhi yako ya Kanani. Utiifu wako utakupeleka kwenye Kanani yako ya kuinuliwa. Utiifu wako utakupeleka pale ambako Mungu anataka wewe ufike.
So Mungu akamwambia Ibrahim, toka. Na wakati Mungu anamwambia Ibrahim atoke nyumbani kwa baba yake na mama yake, hakuna mtu aliyemjua Ibrahim. Am I talking? Hakuna mtu aliyemjua nani? Maana yake alipomtoa pale na Ibrahim akawa mtii, maisha ya Ibrahim yalibadilikia hapo.